Ya Kongowe hapa tuko na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tutakuwa tunaangalia mambo mawili matatu kuhusiana na swala zima la sajili ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Yanga kiujumla, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa, lakini tutaangazia hawa ambao wanaingia, maana tayari Dar es Salaam Young Africans washafanya ingizo la wachezaji wazawa kutokea, wamechukua wachezaji watatu kutokea pale Mashujaa pamoja na mchezaji mmoja kutokea TRA. Lakini issue iliyokuwepo kubwa hapa, tunaenda kuangalia usajili wa wachezaji wa kimataifa. Dar es Salaam Young Africans inahusishwa kwa 100% kumchukua Gri Mugisha pamoja na Peter Shalulile kutoka pale Afrika Kusini. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, mambo fresh. Ndipo po ndugu mtangazaji.
Unauzungumziaje usajili ambao unafanyika ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Unaonekana kama ni usajili wa moto ambao umeshaanza kuleta morali na kutikisa wapinzani baada ya kuona mmesajili wachezaji watatu, wachezaji wanne wazawa wakaanza kuleta dharau, lakini sasa hivi kwa tetesi zilizokuwepo ni wazi sasa mmeanza kuwatikisa watu.
Tunashukuru sisi kwanza tunasema tunashukuru kwa wale wachezaji ambao tumeshawaona ambao wamesajiliwa wote ni bora, na hao wengine kwa sababu msemaji wetu au afisa habari ameshatuambia kwamba kama kifo vile, hao hujui mchezaji gani amesajiliwa wala humjui mchezaji gani anakuja. Na mfano mdogo umeona leo ndugu mwandishi, nyinyi wenyewe mmepigishwa changa la macho, mmeenda zenu airport, mchezaji hamumuoni, mchezaji sijui amepita wapi, yani mchezaji sijui ndege labda imeshukia kule Avic Town. Kwa hiyo nyinyi mmeenda pale mmepiga piga story tu wenyewe, mmerudi. Kwa hiyo usajili wa Yanga ni mzuri kwa sababu mwaka huu kwanza tunachokipenda wamekuwa wasili zaidi, na kinachotakiwa kuwa wasili zaidi, sio kila kitu unaweza kukiweka bayana. Yani inatakiwa hatua kitu kikae kama vile, yani unakuta kwamba timu inafanya mipango yao usajili. Hata tunavyoangalia Manchester United unakuta timu yani unaambiwa tu amesajiliwa mchezaji fulani, tetesi zipo lakini zisizidi sana mpaka wapinzani wanajua, na wachezaji wakishafika inakuwa wanachokifanya hawakijui. Kwa hiyo tunashukuru uongozi wetu wanachokifanya. Sisi wenyewe, mimi nikiwa kama mwanachama wa wakali wa Mzinga hapa, wanachama wa Yanga na wakali wa Mzinga, wala sijui mchezaji gani anayetaka kuja, nasikia tu Peter Shalulile mara Kaimugisha sijui mara nani, lakini ukweli halisi anajua Ally Kamwe na bosi wake au na bosi wetu.
Ni wazi, lakini ukiangalia Dar es Salaam Africans ya sasa inamhitaji Gri Mugisha na inamhitaji Peter Shalulile kuongeza safu ya ushambuliaji kwa kasi ya ajabu, kwa kasi ya kimbunga kule mbele, kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, maana Yanga ina kocha mkubwa na anahitaji wachezaji wakubwa.
Kwanza sio Yanga tu kumtaka Kalimugisha pamoja na mwenzake hiyo Shalulile. Kila klabu ya Afrika hapa inamtaka hao wachezaji kwa sababu ni wachezaji wazuri, wachezaji wenye uwezo, unaona quality yao iko vizuri yani. Sijapata kuona kwamba labda huyu Shalulile kwamba labda wasema mzee, sijui, lakini hakuna safari soko na mzee. Safari zote zina wazee, na maana unakuta pale hata sisi pia tuna wazee pale na mzee Msumi wanatueleza mambo yetu ya kitamaduni, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tunachofanya si uongozi kwambia yule wa tuna size 5. Sasa hivi kama Mungu anatulia gani sikiliza tena habari yangu sina ipo hali ya tu la yangu sema sasa point yangu
Tunaona ball na big surprise, hatujui la nini. Inawezekana Engineer Hersi Said yeye leo akaongea kwa kumtambulisha yeye mchezaji moja kwa moja. Inaonekana kama kuna mchezaji mkubwa anaenda kutambulishwa na kiongozi wa Dar es Salaam Africans. Hiyo surprise.
hilo kwanza ndo maana nikasema mimi ndio subiria babu mimi mshabiki ila mshabiki klabu Yanga tu sina swala ngumu sima Yanga ina unajua kama sasa usiku kama na hizo mwambie nikutuma si nioge nitulie nisikilizie tu saa 5 imefika kwa uwezo wa Allah, naangalia vitu vyangu vinavyotakiwa na lala. Mimi bwana ni mshabiki wa Yanga, tena si mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa mpira. Mimi Yanga tu. Ndio kwangu mimi naenda Yanga.
Baada ya ujili wa timu ita kweli Yanga vina nani za na turudi kombe yote ya mtu tunazungumza moja ambao kosa mu la TRD la ni lilipata msao kombe yote wanatarudi yote mali yao.
Kwani Yanga amefeli msimu uliopita?
Amepoteza kombe moja.
Amepoteza kombe moja. Ndio kufeli huko.
Hatujasema amefeli, amepoteza kombe moja.
Amepoteza kombe moja. Kwani bingwa nchi nani?
Kwa nchi ni Afrika.
Wengine washitu. Sisi tujapoteza hivyo poteza. Mimi tumepoteza. Tuteza pombe tunajua mazingira yake hiyo kauli ulikuwa ndani mbwa klabu kwa na majeruhi wengi. Kwa hiyo ndo kama hivyo ameokota ndugu yetu. Sio wanaenda kulitangaza mpaka mbuga za wanyama. Yaani sasa hivi mpaka mbuga za wanyama wanaenda kutangaza kombe. Sisi tupata makombe matano, uwezo kwenda kutangaza pote kwa sababu sisi tuko wazoefu, hatuna matatizo na vitu. Shida zetu kiukweli.
Unaanga ya simu kuu ya na saba.
Subiri kwanza tusajili tutuminie.
Kwa saizi tuko mpasa na yako.
Yanga wanachonya sasa hivi wanaandaa yani kwamba yani ipo Yanga iliyokamilika, alafu wanaandaa Yanga ya kesho. Kwenye maisha yako hata wewe mwenyewe utakuwa uandae jambo la leo na jambo la kesho. Japokuwa jambo la kesho Mungu ndo anajua, lakini andaa la leo na kesho.
Neno andala.
Andaa leo na la kesho kwa sababu kwamba kesho anajua Mungu leo ndo wewe. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu kuja kuifai kwa naamini sisi chama tu Mwenyezi Mungu hata angalie mbele yetu. Na uondoka ile ya Mwenyezi Mungu basi kwa ndo angalia leo.
Bwana, mimi ni Mura 28, nilikuwa napiga story mbili tatu hapa na Idi. Bwana, shukrani.